Kwenye story iliyopita tumekuwekea kile ambacho Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz, amekiandika kwa Harmonize akimuita panya kwamba amekesha kituo cha polisi kuomba msanii mwenzake afungwe ama awekwe ndani, na baada ya kushindwa kwa sababu pengine sheria haiko mikononi mwake, amekimbilia kwenye media kwenda kudai kwamba anatafuta suluhu, anamwombea Rayvanny na vitu vingine kama hivyo. Hii ni posti ambayo kila mtu ameichukulia kwa namna vile ambavyo ameona. Wapo ambao wanamuunga mkono Sallam SK na kuna wengine ambao wame criticize ama wameponda hiki ambacho amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Na ni posti ambayo imekuwa na reaction kubwa sana, ina kama masaa 8 ikiwa inakaribia kufikisha comments 7,000 huko, au sio? Sasa wakati ambapo kila mtu anaweka mitazamo yake kwenye posti ya Sallam SK, manager wa Harmonize Mjerumani, unafahamu Harmonize ana mameneja wawili, yupo Jembe ni Jembe na Mjerumani. Sasa Mjerumani alichokifanya, ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaweka posti ambayo inasomeka: "It is better to remain silent at the risk of being thought a fool than to talk and remove all doubts of it." Sasa anachokimaanisha hapa ni kwamba ni bora kukaa kimya kwa hatari ya kudhaniwa mjinga kuliko kuongea na kuondoa mashaka yake yote. Yaani kuna ile kwamba wanasema ni bora ukae kimya tu, mtu asijue kwamba wewe ni mjinga ama sio mjinga, lakini unavyoongea tayari watu wanajua kwamba wewe ni mjinga. Yaani kwa hiki ambacho anakimaanisha hapa, yaani yale mashaka yote yanaondoka. Kama ulikuwa unaonekana pengine ni mjinga ama sio mjinga, basi baada ya kuongea unaonekana mjinga. Sasa hii ni posti ambayo wengi wameitafsiri kama ni majibu kwa Sallam SK kutokana na kile ambacho amekiandika, kwa sababu Mjerumani ameweka hii posti baada ya masaa kadhaa tangu Sallam SK aweke posti yake. Kwa hiyo unaona hapa ni kama vita ya mameneja sasa imeingia. Huyu naye anajaribu kumtetea msanii wake kwa wengi ambavyo wameitafsiri hii posti, kwa sababu kuandika kitu kama hiki kwamba ni bora kukaa kimya, kuondoa ile hatari ya kufikiriwa mjinga, nadhani sasa ameenda kumaanisha kile ambacho Sallam SK amekiandika. And of course watu wengi kwenye comments hapa wamekuwa wanamtukana sana. Wapo wengine ambao team Konde Gang wanafurahi, lakini team WCB wengi hapa unaona ambao ni mashabiki pengine wa Rayvanny wamekuja hapa na kumwataka ama kumwandama sana.
Yeah, ukiusoma ujumbe wa Mjerumani hapo utaelewa mambo mengi sana. Unaona kwamba unajua mara nyingi inapotokea labda upande fulani umezungumza kitu kuhusu upande mwingine, mashabiki au watu pengine wanategemea kuona ukijibu kile kitu au ukizungumza chochote. Kwa hiyo ni wazi kabisa watu wengi wamefikiria ujumbe wa Mjerumani ni majibu ya Sallam kwa kile ambacho amekiandika, unaona na amekiandika kwa asilimia 100 akimlenga Harmonize. Lakini vile vile Mjerumani ni manager, yeye ni msanii wake ni Harmonize, ndio biashara ambayo pengine yeye anafanya nayo kazi. Kwa hiyo kwa ambacho amekiandika hapa ukisoma tu kabisa unaelewa nini ambacho pengine anamaanisha, japokuwa inawezekana ikawa hajamjibu Mendes, lakini kwa ambacho kinaendelea kwa asilimia kubwa kabisa unaweza ukaona kabisa hili ni jibu la waziwazi, na pengine labda kuna baadhi ya watu wanatamani kuona upande wa pili ukijibu kwa kile ambacho pengine Mendes amekizungumza, labda kumuona Harmonize akiandika kujibu. Nategemea, maana Harmonize tumeshuhudia mara nyingi sana waga, ana njia ambazo anatumia kujibu mashambulizi haya, lakini tunaona Mjerumani amekuwa sio mtu wa hizo sana, unaona sio mtu pengine wa kuandika andika vijembe mtandaoni. Lakini pia unaweza pia ukaitafsiri jumbe hii kama vile labda anakosoa kile ambacho pengine amekiandika Mendes, ilikuwa kuna haja pengine ya kuandika vile. Umeona, sometimes ni bora kukaa kimya tu ili kuona mchezo unavyoenda. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa inawezekana ikawa ameandika kukosoa kile ambacho amekiandika Mendes kwamba ni bora muda mwingine ukae kimya, au pia ameandika hiki kujibu kile ambacho kimeonekana, na pengine watu wengi wanategemea kuona labda ataandika kitu fulani kama yeye manager vile vile kumjibu SK, au watu kutegemea kuona upande wa pili wa Konde Gang kujibu kile ambacho pengine amekiandika Sallam SK. Kwa hiyo kila mtu unaona ukipitia kwenye comment hapo, kila mtu amekuwa anaandika cha kwake. Unaona zile wengine wanampongeza, wengine wanakuwa wanamtukana na vitu kama hivyo.
Of course kwa hiki ambacho kimetafsiriwa ama namna ambavyo inaonekana hali ilivyo, inaonekana ni majibu ya Sallam. Alafu kwenye hii post yake ameweka vi emoji fulani kama anahuzunika, anasikitika hivi. Unajua kuna mtu ambaye anakusikitikia kwamba Unaonekana mtu fulani ambaye pengine mjinga na nini. Kwa hiyo wengi sana kwenye comments hapa ndio kitu ambacho wanajaribu kukizungumza kwa kiasi kikubwa. So tunataka tukuachie wewe mtazamo wako, unazungumziaje hii vita nzito kabisa ambayo mameneja nao wameingia front sasa hivi kupigana kwa ajili ya wasanii wao? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.